Mara baada ya rais kuingia madarakani mwaka 2015 mwezi Novemba, ghafla tulianza kuona uwanja wa ndege wa Chato, jimbo ambalo alikuwa analiwakilisha kabla hajawa rais, ukijengwa kwenye viwango vya kimataifa, kwa maana ya urefu wa mita 3,000 ambao ni ukubwa ambao ndege kubwa kama Boeing zinaweza kushuka. Na baadhi ya wabunge wazoefu tukaanza kuulizana kwenye bajeti ya serikali, mbona hiki jambo hili halikuwahi kupitishwa na bunge? Tulipotazama nyaraka za bunge, hapakuwahi kuwa na bajeti yoyote ambayo ilipitishwa au mpango wowote wa serikali kwenye mpango wa maendeleo wa miaka 5 au hata mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja ambao ulikuwa unaonyesha kwamba kuna mpango wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Chato. Lakini uwanja ule ukajengwa, zabuni ilitangazwa kwa namna ambayo haieleweki, kwa sababu ilitangazwa zabuni ya haraka kwa ajili ya makampuni ambayo yako kanda ya Ziwa ambayo yana miradi ya serikali. Kwa hiyo ni zabuni ambayo ilitangazwa kuilenga kampuni moja, kampuni ya Mayanga Construction Limited, ambayo yeye rais ana mahusiano nayo kwa sababu mwendeshaji wa kampuni hiyo ni jamaa yake, na wamekuwa wakifanya kazi pamoja, wamesoma pamoja, na ndio kampuni ambayo ikapewa kazi ya thamani ya shilingi bilioni 69 kujenga uwanja wa ndege wa Chato. Haukupitishwa na bunge, haukuletwa hata bungeni upitishwe baada ya kuwa umeanza kujengwa, na fedha za serikali zikaelekezwa huko. Kwa maana hiyo ni kwamba wembe ule ule ambao unawakata kina Kangi leo ulipaswa kuwa umemkata rais mwenyewe toka alivyoingia madarakani, kwa kuelekeza fedha za umma kwenda kwenye mradi ambao haukuwahi kupitishwa na bunge. Na hiyo ilikuwa ni dharau kubwa sana ya bunge, kama ambavyo dharau zingine kutokana na mifano ambayo naendelea kuitoa. Mwaka 2018-19 serikali imefanya manunuzi yenye thamani ya dola za Kimarekani, euro za Ulaya milioni 200, ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 500 kununua helikopta 13. Baadhi ya helikopta ndio hizo ambazo rais akitembea zinakuwa ziko juu, zinazomlinda rais na kadhalika. Helikopta 13. Manunuzi hayo hayakuwahi kujadiliwa na bunge, hayakuwahi kupitishwa na bunge, hayakuwahi kuwa kwenye mpango wa serikali ama mpango wa maendeleo wa miaka 5 au mpango wa maendeleo wa mwaka mmoja. Lakini manunuzi yakafanyika na fedha za umma zikalipwa bila idhini ya bunge. Iweje leo wembe ambao umemkata Kangi Lugola kwa mradi ambao hata tuujui ni mradi gani? Mimi naamini hamna mradi kama huo, naamini kwamba rais amesema tu, alikuwa na nia tu ya kumuondoa waziri wake. Na wembe ule ule ulipaswa kuwa umemtoa yeye mwenyewe kwa kuanzia na yeye, na baadaye waziri anayehusika na manunuzi ya hayo hizo helikopta na kadhalika. Mpaka leo hata kamati ya bunge haijawahi kujadili helikopta hizo 13 ambazo zimenunuliwa kutoka kampuni ya Airbus na zinatumika sasa hivi na zinafanya kazi, hazijawahi kupitishwa na bunge.